Brazil na nguo za ndani unaposti au?
Duka letu ndio linauza hizo bidhaa, lakini sio kwamba mi lazima niwe nitaziposti nimevaa kichupi au no, no, no. Ila tegemeeni vitu vizuri kutoka kwangu. Yes.
Yeah, okay, nauliza kwa sababu nataka kujua roles zako zitakuwa ni zipi. Utakuwa unafanya nini labda ili watu wajue kwamba unafanya kazi na
Mimi ni kuposti bidhaa zetu mpya zitakazokuwa zinaingia. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa nazitangaza kwa ajili watu wajue kwamba bidhaa mpya zimeingia. Ila sio lazima nitapigia, baadhi nitazipigia picha. Ila zingine pia kwa sababu kuna watu wengine wa kupiga picha, kwa hiyo watafanya hiyo kazi.
Karen, hivi umeingia kwenye muziki eh?
Nilijaribu kuingia ila sio rasmi.
Sio rasmi.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu sijaamua.
Mimi nataka kujua experience yako ya kufanya kazi na Madee. Ingawa Madee hakuweka pale featuring kwa kina Simba, lakini tumeona ile sauti ni wewe.
Yes.
Ya, na tuambie experience imekuwaje, ilikuwaje kwanza kumshawishi. Lakini ndio ya kwanza kuimba au ulishawahi kuimba nyuma?
Nilishaimba imba lakini ndo ya kwanza kutoka.
Okay.
Lakini kwa kuimba nilishaimba zingine ila sijawahi kutoa kwa sababu nilikuwa bado sijajiamini katika kuimba. Yes.
Madee alikushawishi vipi na ilikuwaje mpaka kuitwa labda BASATA ulienda kufanya nini?
Alinishawishi kwa sababu jua ni mshikaji wangu, na hiyo siku anarekodi akaniambia, Karen, uliniambia unajua kuimba. Kwa nini usifanye kitu? Nikamwambia no, mimi siwezi. Akaniambia hebu jaribu. Then tulichukua kama siku nzima tumejaribu, tukaona mbona kama sauti inafaa. Okay, nikamwambia sawa. Na kuhusu swala la BASATA mimi sikuitwa.
Okay.
Alienda kushughulikia yeye mwenyewe.
Sawa.
Yes.
Tumekuona ukiwa video vixen kwenye baadhi ya nyimbo. Tumeona ya Harmonize, Harmonize Single Again, eh? Yes, Single Again, lakini pia tumeona kwa Madee.
Yes, single again, yeah.
Nataka kufahamu jambo moja. Wewe ukiwa kama video vixen wago unavaa uhusika 100%.
Yes.
Nataka kujua uwaga una handle vipi na unajua una mahusiano ya kwako. Namna ya kuhandle hicho kwa sababu ukikaa kwenye wimbo kwa mfano ya Harmonize labda Single Again na hii ya Madee kuambiwa pazuri, hii sijui mara kadhalika na nini. Tueleze kidogo.
Unajua ukishaingia katika kazi ni kazi. Na nikishakuwa kwenye mahusiano yangu ni mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi nitaenda the way script inanipeleka. Yeah. Kwa hiyo na kwa sababu pia mtu ninaye deal naye anajua mimi ni kazi yangu. Kwa hiyo haina shida kwangu.
Sawa. Lingine pia. Bosi, tusamee bwana, tumalizane kwa sababu hatuchanganya sana.
Haina shida, tuendelee, tuendelee.
Kuna rumors ambazo zipo. Kuwa kwenye mahusiano na Harmonize ya kimapenzi kwa ya hii mambo ya Posh na nini. Lakini sisi tunajua ilikuwa ni wewe na ilitangazwa ushawahi kuchukua simu ya Harmonize ukajiposti. Si ndio? Na Harmonize akasema wewe ndio ulichukua simu ukaposti mwenyewe, yeye wala hakuposti. Uhuru na ruksa, confidence ya kuchukua simu ya mtu kama Harmonize kujiposti ni kitu kikubwa sana. Mimi sana kuachia simu yako.
Kwanza katika hilo swali mimi siwezi kulijibu kwa sababu lilishaongelewa na yeye mwenyewe aliongea. Na cha pili sipendi kumuongelea sana kwa sababu ni mume wa mtu.
Okay.
Yes.
Wewe unaonaje
Mahusiano yangu mimi na
mahusiano ya Harmonize na Posh Queen?
no, siwezi kuyaongelea kwa sababu mimi
By the way, uliwahi kusema kwamba Harmonize ni mshikaji wako?
yes.
Wewe kama kwenye ushikaji unaonaje mahusiano yake na Posh Queen?
Mazuri, wanapendeza.
Okay.
Yes.
Posh ni mshikaji wako?
Yes.
Na mnaongea?
Yes.
Okay. Alisha kwambia chochote kuhusiana na Harmonize?
Hatuna stories za hivyo ila tu ni kawaida yani. Yeah, kwamba tunaweza tukatoka, ndio tukafanyaje, lakini siwezi kumshauri mahusiano yake na yeye hawezi kunishauri mahusiano yangu.
Harmonize imekuwa ni mtu fulani hivi ambaye akipendezwa kwenye kazi, yani ni mtu fulani ambaye anatoa gift. Nimeona hata juzi kwa jana nimeona akipewa gift kwa mara Poshi na mahusiano yake mengine ya nyuma huko.
Yeah.
Karen, Harmonize alishakuwa ananipa gift yoyote labda kutokana na kazi ambayo mmekuwa mkifanya?
Oh, kwa zawadi mimi hajawahi kunipa.
Oh.
Yes.
Naona ni kuna siri hapo katikati yetu.
No, yule ni mshikaji wangu. Kwa hiyo na yeye anavyotoa zawadi zile it depends kwa sababu kuna vingine kwa tunafanya kipindi tupo karibu sana. Kwa hiyo
Karen, wewe ni mama, tena mama wa watoto wawili, si ndio?
yes.
Mitandao wakati mwingine mara nyingi huwa kuna faida na hasara.
Yes.
Huwa una maintain vipi kutokana na ustaa wako, then watoto wako wanakuwa, mwisho wa siku wasije kukutana na vitu ambavyo pia wakati mwingine tunaona kuna vitu vingi vinatokana na mastaa watu kama kina Didi, tumeona vitu vyao vingi na trend na nini. Una maintain vipi kwa ajili ya kuendelea ku maintain status yako kwenye career yako na watoto wako wasije kuona vitu ambavyo sio vizuri kwenye maisha yako?
Cha kwanza kwa mimi kama mimi, Naangaliaga kitu kabla sijapost au sijafikiria hata kukipost, huwaga naangalia hichi kinapoenda, je, kitaniletea madhara au ina faida gani na hasara gani? Kwa hiyo huwaga mimi mwenyewe yani naweza kujicontrol mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana unaonaga hata siposti vitu vya ajabu, sijai kukutwa na skendo, yani kwa sababu naogopa sana. Na watoto wanajua wanakuwa, na sasa hivi kama unavyoona mitandao inazidi kukua sana. Kwa hiyo anaweza kapita hata mahali TV inaonyeshwa mama yako hivi. Kwa hiyo yani naogopa sana. That's why kuna vitu, yes.
Unajua sababu gani nimekuuliza hivyo? Nakumbuka kwenye nyimbo ya Single Again na Harmonize, kuna sehemu ulikiss na Harmonize.
Yes. Yes.
Then ikitokea tena moments kama hiyo kwa msanii mwingine, na niliwahi kukuuliza ukasema kwamba mlikiss, ukasema eti mlikiss.
Yes.
Akatokea msanii kama Harmorapa labda anakuhitaji kwenye kuwa video vixen kwenye nyimbo yake, akakwambia tena mkiss, unaweza ukakiss?
No, itategemea kwa sababu pia unajua hizo video mimi sasa hivi sifanyi. Kwa hiyo ni mara chache sana. Yaani mpaka ikitokea nimefanya video vixen itategemea sana, ila sasa hivi sipo official kwa ajili ya video vixen.
Karen, naomba nikuulize katika vitu ambavyo vinaendelea kuongelewa, tuseme kwa mara ya kwanza wakati inadaiwa kwamba uko na Harmonize na Harmonize alikuwa ametoka kwa Kajala, kitu kama hicho, au alikuwa ameachana kidogo au bado alikuwa hajaachana, lakini ikaja hivi sasa hivi Harmonize yuko na Poshy.
Yes.
Kwenye hii kwa upande wako wewe inakuletea ugumu gani hasa labda utakapokutana na Kajala njiani au mtakapokutana na Poshy njiani? Namba moja, napenda kujua kwamba mkikutana na Kajala mnaongea, mnacheka, mnafurahi au hamjawahi kukutana tangu kipindi hicho kudaiwa kwamba unatoka na Harmonize?
Cha kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amefanya watu waamini kwamba sikuwa naye. Kwa sababu kama ningekuwa naye ina maana ninge sasa hivi hivyo, lakini sikuwa naye ndio maana yupo na yule. Na Kajala mimi sio mshikaji wangu, ila tukikutana naweza nikamsalimia naye akanisalimia. Hatuna ugomvi.
Maswali mawili ya mwisho
Tuendelee, yes.
ili tuendelee na programu nyingine kama yatakuwa yameisha, eh?
Itakuwa yameisha.
Isha.
Okay, tunashukuru.
Sawa, naomba tuingie kwenye kipengele ambacho tutasaini mikataba na Karen. Ambazo tumeweza kusanyika muda huu hapa kwa ajili ya press fupi kumtambulisha balozi wetu, lakini sisi ni Evila Lingerie, wauzaji wa nguo za ndani za kike, lakini kwa uchache pia tunazo nguo za kiume. Leo tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha balozi wetu mpya ambaye anajulikana kwa majina ya Esther. Kwenye mitandao ya kijamii atajulikana au anajulikana kama Karen Simba. Kwa nini tumemchagua Karen Simba? Karen ni mtu ambaye kama mnavyofahamu ni mtu mashuhuri, ni maarufu kwenye mitandao, lakini kwenye jamii yetu. Kabla hatujamchagua tulikaa tukawaza mtu ambaye tunaweza tukafanya naye kazi kwa karibu, tukagundua yeye tuna uwezo naye kufanya naye kazi kwa karibu kutokana na kabla ya kufanya naye kazi tulianza kuwa kama family. Alikuja alikuwa na shop na sisi, anafanya manunuzi kwetu bila kuambiwa chochote, anaposti kwenye mitandao yake ya kijamii, watu wanaona na tunapata simu nyingi sana kupitia yeye. Sisi tukaona ni muda muafaka kukaa naye na kufanya naye kazi, lakini tulianza kama family na leo hii tumeweza kukaa naye kwa ajili ya kusaini mikataba ya kazi